Maafisa wa afya katika kaunti za Garissa na Tana River wapo katika juhudi za kukabiliana na mlipuko wa maradhi ya kipindupindu yaliyochipuka wiki 2 zilizopita katika kaunti hizo zinazopakana. Watu wanane miongoni mwao watoto wakiwa tayari wamethibitishwa kuaga dunia baada ya kuzidiwa na makali ya maradhi hayo. Mkuu wa idara ya afya katika kaunti ya Garissa, Mohamed Farah, amethibitisha visa hivyo.
Some of these patients arrive very late to our facility and they end up with shock. Some of them had some other complications related because of the contaminated sources of this water.
Kwa sasa wengi wa maafisa wa afya wamepewa jukumu la kuingia vijijini na maeneo tofauti ya umma kuwaelimisha na kuwasaidia wakazi wa kaunti hizo kuzuia maambukizi ya maradhi hayo. Vituo kadhaa vya kuuza chakula, mikahawa na maeneo ya wazi pamoja na maduka ya kuuzia nyama yamefungwa baada ya kukosa kufikia viwango vya usafi vinavyohitajika. Koringechi, Citizen Nipashe.